Na tukiachana haya ni kwamba Spika wa Seneti Amason Kingi ameutaka muungano wa upinzani Kenya Kwanza kumruhusu Rais William Ruto kutekeleza kikamilifu manifesto yake ya uchaguzi. Amewashutumu viongozi wa upinzani kwa kumhujumu rais kwa kumlaumu kwa kukosa kuimarisha uchumi na kukabiliana na gharama ya juu ya maisha kwa wananchi, huku akieleza kuwa serikali inaazimia kueneza maendeleo kote nchini.
Tunajua wazi haya mazungumzo yanaendelea hatafufua uchumi. Kitakachofufua uchumi wa Kenya ni kuhakikisha kwamba rais wetu ametekeleza kikamilifu manifesto yake. Ikiwa uchumi wa Tana River utafufuka, ni manifesto ya Mheshimiwa William Ruto itekelezwe kikamilifu. Na kutekeleza kikamilifu ruwaza hii ni rais amepatiwa nafasi afanye kazi. Haiwezekani kwamba kila akipanga watu wanapangua. Anaweka sufuria kwa jiko, maji hayajachemka, mtu anakuja piga teke yale maji, halafu baadaye anasema ugali uko wapi? Atatoa ugali wapi ikiwa anajaribu kuwatengenezea Wakenya na wengine wanakuja kupiga mateke yale matendo ambayo anafanya? If we want to fix this country, allow the president to fully roll out his manifesto.
Mimi namuunga mkono sana, especially jambo la 2027 and beyond. Hapa nyuma hatujakuwa a solid block ya sisi kushikana na kujaribu kutafuta yale wengine wanatafuta katika nchi ya Kenya. But kuanzia sasa kwenda mbele hatutabaki nyuma sisi.